BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi farada alaina siyama Ramadan wa anzala fihi al-Quran hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mimi Mufti Mkuu wa Zanzibar Saleh Omar Kaabi, nasaha zangu kwa Zanzibari, tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufardhisha kufunga Ramadhani, akatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaujalia kheri kubwa ndani yake, kama alivyosema Mtume kwamba imekujilieni Ramadhani, mwezi wenye baraka, mwezi wenye kheri, mwezi ambao kwamba ndani yake imo Lailatul Qadri khairu min alf shahr, mwezi ambao kwamba amal zinapandishwa, zinafanywa bora zaidi kuliko miezi mingine. Mtu akitoa sadaka kwa sadaka ina Mwenyezi Mungu anaipandisha mara 700. Lakini akasema tu illa saum, isipokuwa saum, la ya'lamu jazaa'uhu illa Allah, la ya'lamu jazaa'u amilihi illa Allah, illa saumu hii haijui malipo ya mfanyakazi wake aliyefanya amali ya saumu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana ya kwamba hii ndiyo laala Mwenyezi Mungu alisema kwamba yudhafu man dhalati yuqridu Allah qardan hasana fayudhafu adhafan kathira, mara chungu nzima Mwenyezi Mungu azita adhafan kathira, nyingi sana, zaidi ya 700, zaidi ya 7,000 na zaidi ya zaidi na zaidi. Kwa hivyo tujitahidini kufunga tuzipate hizi adhafan kathira, na tuache kuzibatilisha sala zetu, zile funga zetu kwa kusengenya na kwa kusema uongo na kwa kutia fitina na kupikiana majungu na kuchukiana na kukatana udugu. Haya yote yanabatilisha, yanadumaza sababu za mwenye kufunga. Kwa hivyo nakusanyeni Wazanzibari wenzangu, tuendelee kufanya kheri katika mwezi wa Ramadhani kama ambavyo kuwa tukataka Mwenyezi Mungu tuyafanye, kumfanye kila mmoja mwenzake akae chini, kuheshimiana, kila mmoja kudhaniana mema, kila mmoja amheshimu mwenzake, ili sababu zetu saumu ziendelee kwa nzuri na zipate malipo makubwa. Na tujitahidi lingine atahari Lailatul Qadr. Lakini mimi nasema tafuta Lailatul Qadr tangu mwezi mosi mpaka uindame, sio siku zile 27 au 23, 25, hapana, tangu mwezi mosi mpaka uindame. Man hajja fala wala yarfus wala yafsuk raja kayam waladatu ummu, mtu mwenye kwenda kufanya hija na akajizuia na machafu yote akafanya kazi zote, anarudi nyumbani kwao yuko safi kama siku mtoto aliyozaliwa na mamake. Hii kwa hivyo na nasihi kwamba watu wenye umra, wenye uwezo hapa Zanzibar, bora kufanya umra, kuziakhirisha kuzifanya umra zao ndani ya mwezi wa Ramadhani ili walipie thawabu za mtu aliyefanya hija. Wazanzibari tupendane, tusaidiane, tualikane futari. Mtu mwenye uwezo ndugu yake amwalike futari mwenzake, kwa sababu Mtume anasema kwamba mwenye kumfutarisha mwenye kufunga, basi huyo mtu huyu ana sababu sasa na yule aliyefunga, na bila kule aliyefungwa kupunguziwa thawabu zake. Kwa maana ya kwamba ukimfutarisha mtu wewe unapata thawabu za yule uliyemfutarisha. Ikiwa umefutarisha watu 100, basi unapata thawabu za watu 100 bila watu 100 wale kupunguzwa thawabu zao. Kwa hivyo ni fursa kubwa kabisa. Kwa hivyo ndio shahr mubaraka. Pia tukaeni itikafu, kwa sababu Mtume Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anakaa itikafu ndani ya siku ya mwezi wa Ramadhani, ziko miaka anakaa kumi la kwanza, halafu akakaa kumi la pili, halafu akakaa kumi la mwisho, na akaendelea hivyo hivyo, hakuacha mpaka akafariki dunia. Kwa sisi ikiwa na Mtume na Mwenyezi Mungu anatuambia, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nifuateni. Kwa hivyo tumfuateni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya ndio yasema Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi yetu na tutakuwa sisi tutachwa moto, tutachwa huru na moto na tutakutana muda wetu hali ya kutoa salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.